Rais wa Botswana Mokgweetsi Masisi amekubali kushindwa katika matokeo ya uchaguzi wa urais ya awali ambayo yanaonyesha kuwa chama chake tawala kimepoteza wingi wa viti bungeni baada ya karibu miongo sita madarakani. Masisi alikubali kushindwa Ijumaa kabla ya kutangazwa kwa matokeo ya mwisho, huku chama chake cha BDP kikiwa kinashikilia nafasi ya 4 kwa mujibu wa makadirio ya tume ya uchaguzi. Ningependa kuwapongeza upinzani kwa ushindi wao na kukubali kushindwa kwa uchaguzi, Masisi aliwaambia wanahabari. Matokeo yanatarajiwa kuthibitishwa na tume ya uchaguzi baadaye Ijumaa hii, lakini hesabu za awali zilionyesha kuwa vyama vitatu vya upinzani vilikuwa vimeshinda takriban viti 31 kati ya 61 katika bunge. Chini ya mfumo wa uchaguzi wa nchi hiyo, chama cha kwanza kupata viti 31 kitatangazwa mshindi, kumweka mgombea wake kuwa rais na kuunda serikali. Chama kikuu cha upinzani Umbrella for Democratic Change UDC kilikuwa na uongozi mkubwa katika matokeo ya awali, jambo linalomfanya kiongozi wake Duma Boko kuwa rais ajaye. Masisi alisema alimpigia simu Boko kumfahamisha kuwa anakubali kushindwa. Afisa wa chama cha UDC Mike Keakopa aliliambia shirika la habari la AFP kuwa chama hicho kilikuwa tayari kimeshinda zaidi ya viti 24 na kilikuwa kikilenga kufikia viti 31 ili kuwa mshindi wa moja kwa moja na kumkabidhi urais wakili wa haki za binadamu Boko. Vyama vingine viwili vya upinzani, Botswana Congress Party na Botswana Patriotic Front, vilikuwa vimeshinda pamoja takriban viti kadhaa. Hii inamaanisha kuwa BDP imepoteza rasmi uchaguzi huo. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.